Chino.
Wewe mazana Chino Chino, niachie mimi dawa zake ninazo, nisameni mimi.
Dawa za nini? Wewe mimi na nani mweu, nani mweu?
Haja kunywa. Mweu?
Nani mweu?
Wewe mweu?
Bondia yupo bwana, atasuluhisha
Hamna bana, wewe Chino unavyoona tu kabisa tu, acha kuongea kimeusho kwa mwisho. Mimi unavyoona mimi na huyu bwana nani mweu?
Hii hapa.
Hai kuna mafuta Mwamposa.
Ah, basi dawa mletoa dawa. Mke na maji. Ah, hiyo ni dawa yako.
Hii ni dawa ya Niva. Super Mario Bin Laden, kaka mwenyewe mwenye mji wake Niva.
Yoje. Yeah.
Niva, sina mengi sana. Hivi mtu alo left ni mtu wa design gani?
Alo left. Yaani alo left ni mtu ambaye kafa. Sasa ame left. Yaani kwamba ame left, yani ame left. Yaani ameondoka.
Anatushambulia sisi, wanasema sasa hivi yule mshikaji anatushambulia sisi bwana, ni sio kama sisi.
Ah, sasa kama nani nimemshambulia ambaye kama sio yeye?
Mimi nilimuuliza Baga na Lukei hapa, hivi katika washikaji zako nani ambaye umemuona ka left bwana? Baga bwana likamtoka. Bwana Niva, Lukei akakandamiza. Sasa umesema umekufa, kwani umekufa ndugu yangu?
Sasa mtu alokufa ina maana hapa mimi kama unanioje nawe pia umekufa, si mzimu hii inaongea. Hii itakuwa ni mizimu inaongea Mnyamwezi. Mtu alokufa unamuoje hivi? Ah. Wao ndo wamekufa yani. Wao watakuwa ndo wamekufa yani. Sasa mtu kama Lukei yani ni mtu ambaye kabisa unaenda kumhoji unamsikiliza kabisa. Mtu kama Lukei unawezaje kumhoji mtu unamsikiliza? Mtu ambaye maskini ya Mungu Dar es Salaam ndo kuna raha zote anang'ang'ania kukaa Tanga kwa sababu ya mwanamke. Nyumbani. Sio nyumbani tu, nyumbani kwao. Sasa mtu akukaa unamsikiliza.
Nimekuona upo Bennett sana na mama Kanumba. Kauliza Niva, umeona iko sana na mama pale kwa sababu ni mama yetu. Lakini pia nikawa najaribu kujiuliza mimi mwenyewe, Niva kuna moment gani huwa anaikumbuka kukutana na mama kama vile?
Mama ni moment nakumbuka kuhusu Mama Kanumba, of course najua kabisa ni mama wa legend. Mama ambayo mwanae alifanya makubwa sana nchi hii. Pia na yeye mwanae kwa tuna siku yake tunamkumbukaga. Kwa mama kwa Bennett naye mimi najua mama nishafanya naye vitu vingi sana. Nishafanya naye vitu vingi sana na ni mama ambaye anashauri vitu vingi sana kama mtoto wake. Unajua ni mama ambaye anaishi naye kwa peace sana. Na ni mama ambaye hajivungi. Yaani chochote tukimwambia safi tu. Bi mkubwa wangu mimi ninachompenda ni kwa bwana bi mkubwa wenzetu hivi fresh. Bi mkubwa hapo unaonaje joto kali tuhamie kule fresh. Tuvumilie joto fresh. Ni mama ambaye msikivu, mama ambaye kila mtoto, kila msanii kwenye tasnia yeye ni mtoto wake. Yani ni mama ambaye hajivungi. Ingekuwa mtu mwingine angesha tu nini. Ah, wewe si unaniambia nimeleft.
Anakupa hai.
Haina noma, wewe ume rest in peace huko. Ah, mdogo wangu vipi champion? Kama kawaida. Au sio? Fly kukuona mdogo wangu.
Uko poa?
Amwambia umekufa bwana.
Yuko poa sana. Kwa ndugu yako bana, umeona champion.
Bwana Saidi Chino. Bwana, combination ambayo nimeiona hapa leo nimeweza kufurahi zaidi kuona mabondia wengi ambao tunajua kuna zile taratibu za kuvimbiana nini kwa sababu ya ulingo, mpo sehemu moja. Nikawa najiuliza mara kadhaa sana watu wachache wanaweza kuwafanya hawa watu. Hii unajifunza nini kuona mtu anaweza kuwaleta watu wote ambao wanavimbiana vimbiana sehemu moja na wanapiga story kawaida?
Ah, niko vipi? Unajua kwamba ngumi ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo tukiwa kwenye ulingo tupo kazini, lakini nje ya ulingo pia kuna maisha tunayoishi, maisha ya kawaida. Yeah.
Okay, sawa. Super Mario hapa aliniambia bwana, baadaye mimi nataka kuwa boxing na mimi nichafue. Hem, niambie ukimwangalia hapa anastahili kweli kupanda ulingoni?
Na uzito mkubwa, anastahili. Anastahili. Yeye mwenyewe ashakuniambia hivyo kwamba swala hilo analiweza. Yeah.
Sawa. Haya, anasema pambano lake la kwanza na Baga Mteme. Ndio anamuhitaji yule Baga hapa.
Namuua uzito tofauti ule.
Kwa kumwangalia Baga.
Baga uzito mdogo sana.
Yaani ule Baga atakuwa apigane na Mr.
Bwana.
Pimbi.
Jomba njoo bwana.
Wewe atakuwa apigane na Mr.
Njoo bwana.
Pimbi. Yaani unakumbuka unaweza kupigana na mimi? Mimi heavyweight. Yaani huyu kama kweli unataka kuandaa pambano, hata huwezi kupigana. Huyu atakuwa apigana na Mr. Pimbi yule.
Mr. Pembe yupi?
Mr. Pimbi yule au Tausi Mdegea ndo lika lake huyu. Eti useme tu hata promoter hawezi kukubali. Mimi hata na huyu hatuwezi kupigana sababu mimi ni heavyweight kwake. Mimi ni uzito mkubwa.
Ni kweli Saidi Chino anachosema?
Ya uzito mkubwa.
Mimi uzito mkubwa heavyweight.
Uzito mkubwa.
Sasa uniletee hii ndigidigi vidunda wa Morogoro unataka mimi wakina Twa wanichukie na minya dakika 0 huyu.
Kwani issue ni
Alafu nampiga huku nalia mimi si swaiba wangu. Yaani kiingia kafu nalia baba Jaden. Nisamee bure, nisamee bibi. Kila akija kadokoa baba Jaden. Nisamee bibi tu ndugu yangu.
Mimi nikwambia kitu kimoja tu, ndugu yangu amelefti. Hasa umezungumzia kulefti nini? Sio kulefti. Yaani amelefti Niva sasa hivi. Anza kana wewe hapo. Hizi mic zile ziangalieni hizi.
Kwamba naweza nikaiba.
Naweza kushangaa hizi zikapotea katika mazingira ya kutatanisha. Anza akamwambia bwana, da vipi wewe? Kumbe atakwambia ndio hivyo hivyo ulivyoona ndio hivyo hivyo.
Ndugu wangu huyu kesho kwenye kupima tumlete.
Mimi sasa siwezi kupigana naye huyu kwa sababu champion.
Kwani kwamba kupigana?
Mimi wewe kwa sababu mimi na nguvu.
Kumbe hata ngumi hujui kupima. Kesho ni siku ya kupima. Yaani ile hii.
Kupima nini? Akili au kupima nini?
Yaani ndio umeona sasa, hebu muelekeze.
Sasa hizi maiki zenu hizi mnaambia nikae nazo makini. Mimi naambia ni kitu. Huyu sio NIVA yule ujue mnavyomjua. Nisikilizeni mimi vizuri. Subiri.
Kama kawaida kaka.
Chino.
Bwana mazana Chino Chino.
Chino.
Poa.
Niachie mimi dawa zake ninazo, nisameni mimi.
Nadhani wewe mimi na nani mwewe, nani mwewe?
Hajakunywa. Mweu?
Nani mwewe?
Wewe mweu?
Bondia yupo bwana, atasuluhisha
Hamna bana, wewe Chino unavyoona tu kabisa tu, acha kuongea kimeusho kama hicho. Mimi unavyoona mimi na huyu bwana nani mwewe?
Hii hapa.
Hai kuna mafuta Mwamposa.
Ah, basi dawa mletoa dawa. Mke na maji. Ah, hiyo ni dawa yako.
Hii ni dawa ya NIVA bwana.
Wewe dawa yako ya UTI hiyo.
Ya NIVA bwana.
Nini? Wewe dawa yako ya UTI.
Bwana Chino.
Poa.
Kesho tunaenda kupima uzito, you see?
Kesho kuna mabondia kesho wanapima uzito.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na mapambano ya kesho, kwa uzito wa kesho ambao mabondia wataenda kupigana soon hapo. Nini unakiona kwenye ngumi na mapambano ambayo yanatarajiwa kufanyika hivi soon tu? Tunamwona tu Kiduku atapanda pale. Nini ambacho unakiona kwenye ngumi this time?
The same naamini kabisa kwamba watu wa Kidugu watakuwa kafanya mazoezi, kaangalia mechi ya mwisho alikosea wapi, na naamini atafanya vizuri.
Okay, sawa. Level ambazo sasa hivi upo, kuna bondia yote ambaye sasa hivi unamtamani kutoka hapa ndani au unatamani tuondoke international zaidi?
Natamani tuondoke sana international kwa sababu haina haja ya kushushana wenyewe kwa wenyewe, inatakiwa tupandishane. Kwa hiyo inatakiwa tunaletewa mabondia wakali kutoka nje, wanakuja kutupa changamoto ya kutengeneza level zingine zaidi.
Miongoni mwa interview ambazo Mwakinyo na alikuwa akizungumza kuhusiana na kupiganishwa mabondia wa ndani wenyewe kwa wenyewe, watu wakawa wanasema ni uoga, na wewe umeweza kurudia na kusema inabidi tupigane na watu wengine, watu wa nje kidogo ndo tunatengeneza link na nini. Watu wakawa wanambeza Mwakinyo, na wewe nakuona umeingia kwenye ile line. Kwa nini watu wanakuwa wanabeza kusikia tutakiwa kupigana wenyewe kwa wenyewe?
Kwa sababu mabondia asilimia naweza kusema 90% ya mabondia wenye renki nzuri wako nje ya nchi, kwamba wametuzidi sana viwango. Kwa hiyo ili mradi na sisi tufike katika hadhi fulani, lazima tupate mabondia waliotuzidi, tu challenge nao, tukibahatika kushinda ya tufikie level nzuri.
Sawa bwana Super Marioki, tuzungumzie kidogo.
Yeah.
Tumzungumzie kwanza Ali. Ali by the way anajaribu sana kuwaleta wasanii karibu, mnakuwa karibu na nini, mna have fun na yeye.
Yeah.
Hebu tumzungumzie huyu jamaa. Kwako binafsi NIVA unamzungumziaje Ali?
Yaani of course kwamba Mungu aendelee kumweka Ali kwanza. Sababu watu kama Ali ni wako wachache sana Dar es Salaam. Ni mtu ambaye pekee kwanza ndo mwenye uwezo wa Tanzania nzima kukusanya wasanii wa music, kukusanya wasanii wa movie, kuweka pamoja na watu wa ngumi na jamii ambayo imemzunguka yeye ya Uswahilini, Uswazi. Hamna anaweza zaidi ya Ali Mo. Yaani kwamba ulikuta wapi mtu wa filamu ana discuss kitu na mtu wa ngumi? Ni watu ambao hawakutani yani hawafumani sehemu yoyote, lakini wamejikuta sasa anawakutanisha watu wawe wanakuwa washikaji. Alafu ni mtu pekee ambaye ameichukua Knuckles, ameichukua Bandas, ameichukua nini Barcelona, wale wapiga ngumi ambao wakubwa wote ambao ni madabi yani. Yaani hao watu hawaelewanagi lakini ni mabibwa moja. Lakini siku ikitokea tukio la Ali wanaungana wanakuwa wote tukio moja. Si umeelewa? Yaani kwamba bifu zenu si nini, changamoto zenu si lelekeni huko, nimewaita katika nyumbani mtu wa pekee. Umeona mabondia kibao tunagawa na show love na nini, hamna hata alopigana mwenzio, hamna hata kundi ambalo limemdharau mwenzio au limemdisi mwenzio. Mabondia wote machampion umeona wamekaa pamoja afu wanafurahi, wanacheka, wanatamba. Ni kitu ambacho pekee Ali kakifanya. Hamna mtu mwingine yoyote, promoter yoyote ambaye anaweza kufanya kitu kama hiki. Kingine pia anatukumbusha kwamba mtu akifariki, hususan kama mzazi au ndugu aina yoyote, sio lazima awe mzazi, una uwezo kumkumbuka kila mwaka. Unaweza ukasifanye kikubwa kama kufanya Ali, ila ukafanya hata kile ambacho unaweza kukusanya watu wanne watano kila mwaka, unakifanya dua, ukatoa na sadaka kidogo kwa ajili ya kumfanya ndugu yako alienda mbele yake ajione kama ndugu yake duniani anamkumbuka, ni jambo zuri sana. Yaani anatukumbusha kwamba maisha yapo leo duniani, kesho hatupo. Unapokuwa umeondoka katika uso wa dunia, ndio upendo na watu unazidi sasa. Kuliko ukiwa na wewe unaishi duniani, wewe mimi mwanao NIVA naweza nikasikia NIVA anaumwa, usiwe kivile, unajua zile. Lakini NIVA kafariki, unaweza kukaa peke yako, bwana da, Mungu amrehemu bwana, amlaze mahali pema peponi NIVA, sio. Unajua zile, yani upendo unazidi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio kama kutukumbusha kupitia Mwenyezi Mungu. Kwa mimi naona mtu kama Ali ni mtu ambaye wa pekee. Matajiri kibao wapo, mbona hawafanyi kitu kama hiki? Alafu ungekuwa mtu mwingine kwa hela alizokuwa nazo Ali angeweza kufanya labda sijui Serena, sijui wapi, sio. Ali mtoto wa Kiswahili, Ali mtoto wa Kimabibo, mtoto wa Uswazi. Huko huko Uswahilini. Leo nimeenjoy, nimekula kitu kinaitwa kizigo. Yani kichwa, miguu, Na kiutumbo kidogo vya kupima, vichikundu, si vingozi, vichipapatio, vitu ambavyo vilikuwa zamani za watoto, vikachori nini, sambusa zile za njegere, sijui za choroko, vitu ambavyo viudambwi udambwi tumevikuta huku, ndio ujue sasa huku ndo na watu wanaishi na machampion wote wakubwa wanatoka huku. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye wa pekee mwenye upendo wa pekee na watu, ana love ya pekee na watu, na ndio maana watu wanamkimbilia. Sababu hata ukisikia wewe umefiwa, sio una matatizo gani, sio nini na nini, anakuwa ni mtu wa kwanza sana kujipeleka kipaumbele na kusaidia, kwa sababu yeye anaijua kesho yake ni nini. Kwa hiyo anafanya hivi kutengeneza amali njema kwa baadaye yake.